Kwingineko ni afueni ya muda kwa Ajuza Jones Muboki anayeishi maisha ya uchochole baada ya kupewa malazi na bidhaa za upishi kutoka kwa shirika moja kaunti ya Bungoma, huku wito sasa ukitolewa kwa wahisani zaidi kuwasaidia wasiojiweza wakati huu wa hali ngumu ya maisha, kama anavyotuarifu Daniel Mulongo.
Ni tukio lililofanyika katika kijiji cha Saenyi, wadi ya Kibingei na ubunge la Kimilili, huku mwakilishi wa shirika hilo akisema kuwa walipata habari ya hali ya Jones kupitia kwa picha zilizosambazwa mtandaoni, ndiposa shirika hilo likaamua kumsaidia ajuza huyo.
Hii foundation mheshimiwa anasaidia wamama ambao hawajiwezi, watoto kuenda shule na mambo ya agriculture. Kuna rafiki alishare kwa groups mingi za Bungoma County na tukaangalia hakuna kiongozi aliyetoka. Na Mheshimiwa Opara alipoona hiyo picha na umama alipokuwa anakaa machozi kamtoka, kwa sababu Mheshimiwa Opara ni mtu mcha Mungu, na akasema lazima mkimbie huko muende mfanyie mama shopping, mnunulie kila kitu ili mama aweze kupata mahali pa kukaa vizuri. Wito wangu kwa viongozi ambao tumechaguliwa Bungoma County, naomba tukuwe na kitu inaitwa program ya hao wamama ambao wameachwa au wamama wazee. Tukikuwa na program ya kusaidia hao wamama hawatakuwa na shida kama hizi, kwa sababu
Ni jambo lililomfanya Jones Muboki kutoa machozi ya furaha, huku akisema kuwa amekuwa akipitia hali ngumu ya maisha kutokana na kifo cha mwanawe aliyekuwa anamsaidia tangu yeye kuishiwa na nguvu.
Endi khumbolela omwana wange bali Enock.
Nataka kumwambia mtoto wangu Enoch Makokha kwamba yale umefanya babani Mungu anajua, na ninaomba ukaendelee kuwasaidia wengine, kwa sababu nimekuwa mgonjwa, hata dawa peke yake kupata ni shida, lakini siku ya leo Mungu amenionekania, na naomba uendelee kuwaguza wengi zaidi ili Mungu akaweze kupitia kwako na kuwaguza vile uliniguza mimi.
Enock Makokha.
Nao wanakijiji waliikaribisha hatua hiyo, huku wakiomba viongozi na wahisani wenye moyo mkunjufu kuingilia kati na kumsaidia kupata bima ya afya, huku wakitafuta suluhu la kudumu.
Issue mama ambaye amekuwa amepitia hana NHIF card ambayo haswa ni mgonjwa ukimwangalia, ambaye tungependa serikali kuu na serikali ya kaunti ijitolee iwezekanavyo mama kama wasaidiwe ili wapewe NHIF card ambayo itakuwa inawasaidia. Ukiangalia ana malezi mazuri, ako malnutrition ambapo chakula hajakuwa akiwa nacho, ni mtu tu amekuwa akisurvive kwa neema ya Bwana. Lakini kwa hakika Mheshimiwa Enoch Makokha amemtembelea, na mimi najua leo atakuwa na kiamsha kinywa, atakuwa na chakula kidogo. Mimi ningependa kusihi viongozi wote waige mfano Mheshimiwa Enoch Makokha, kwa sababu Enoch Makokha ni mheshimiwa ambao ukimwambia kitu anaamka hata akiwa na chochote, atafanya juu chini hakikisha kwamba amedeliver chenye ako nacho. Sisi tunaomba tu viongozi wetu walete maendeleo ili watu wetu watoke kwa ufukara. Jinsi unavyoona wamama wanaishi kwa ufukara, hawajiwezi, lakini viongozi wengi ni wachache ambao wanaweza jitolea.
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa wadi ya Kibingei, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.